Yes. Asante rafiki kwa kuchagua kuendelea kufuatilia mikasa, na hii ni mikasa ya kusisimua na ya ukweli ambayo tunafikishiwa katika chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV. Mimi ni yule swaiba wako naitwa Kijumbe Brand. Asante kwa kuchagua hii Kijumbe Brand TV. Cha kufanya endelea kusubscribe channel yetu. Yes, subscribe, share, comment, sambaza linki kwenye magroup mbalimbali ili wawe wakipata mikasa mfululizo na mwendelezo. Asante rafiki. Leo tunapata mwendelezo. Tunajua jana tulikwama sehemu ambapo ndugu yetu, rafiki yetu Victoria ametueleza namna ambavyo yeye ameenda kupima. Lengo lake ni kupima kujua hali yake, kwa nini abebi ujauzito tangu yupo na huyu mwanaume kwa kipindi kirefu kidogo. Yes, lakini kumbe baada ya kufika huko akapewa ushauri, wataalamu wakamwambia cheki na vipimo vingine, kwa sababu wewe ni binti umeingia kwenye mahusiano, ni vizuri tu kwa ushauri, ila hawakumlazimisha. Akasema mimi walinishauri na mimi nikaiona, kwa sababu nipo na mume wangu na mpenzi wangu huyu, basi na mimi sina makando kando. Yes, sina makando kando. Nikaamua ni cheki basi afya yangu kuweza kujua. Nakumbuka baada ya majibu kuja, unajua kabla ya kucheki tulipewa semina, iwapo majibu yatakuja hivi yatakuja hivi. Nakumbuka niliambiwa kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi, mimi sina, niko vizuri na uwezo wa kupata ujauzito. Na kuhusu kwa nini sipate ujauzito, huenda ikawa labda kuna namna ama matatizo kwa upande wa mwenzako, au mnakutana katika zile siku ambazo sio siku za wewe kupata ujauzito. Nikapewa elimu pale namna ya kukaa na namna ya kuziingia zile siku ambazo ni siku muhimu kwa ajili ya kupata ujauzito, kwa sababu mimi ni binti ambaye sikuwahi kuwa na mahusiano, nilikuwa nikiishi kwa kijijini, sijui mambo mengi. Basi tukapewa hiyo darasa na elimu. Lakini upande wa pili kuhusu vipimo vyangu juu ya kupima, maana tulipima HIV, wakanijibu wakaniambia kwa sababu tulipata semina, ina maana uko tayari kwa majibu yoyote. Nakumbuka alinijibu kwamba mimi damu yangu imekutwa ikiwa na shida, kwa maana halisi kwamba mimi nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unajua lile jibu lilinichanganya akili, nikasema si mimi, si mimi, nitaenda kupima kwingine. Wakaniambia hata upime nchi nzima. Haya ndio majibu ambayo sisi tunakupa. Usiogope Victoria, umri wako ni bado mdogo, na si kila maambukizi mtu anayapata kwa sababu tu ya njia ya ngono. Wakati mwingine kuna matatizo, kuna mazingira uliyaruhusu au mazingira yoyote yaliyopelekea ukapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sisi tukushauri tu, una nafasi ya kujipenda, una nafasi ya kuishi kwa matumaini na kutimiza malengo yako na ndoto zako. Usikate tamaa. Haya ni mapokeo ya awali. Yes, mapokeo ya awali huwa yanakuwa namna hii, na woga mwingi na kuogopa ukijua utakufa. Lakini wapo wengi ambao walipata majibu wakiwa na umri kama wa kwako, na sasa hivi wapo na umri wa utu uzima na wakiwa wameshatimiza malengo yao, na tunawajua. Wewe pokea, lakini pia najua ni hatua ya mwanzo, inauma kwa sababu hukutegemea kupokea kile ambacho nakipokea kwa sasa, na hakuna anayetegemea kukipokea kile ambacho kipokea kwa sasa. Nakumbuka wataalamu walinishauri sana, jamani, asikwambie mtu, wewe sikia tu mtu anakwambia yupo katika maambukizi, au mtu unasikia kwenye ma TV, ma television, kwenye ma radio, watu wanakwambia maambukizi ya virusi vya ukimwi, ishi kwa matumaini, lakini usiombe likukute wewe. Msiba wa mwenzako si msiba wako, ukikukuta ndo msiba, utaona uchungu. Mimi sikuwa sawa. Nakumbuka nilichanganyikiwa kwa muda kama wa masaa 3 mle ndani sikutoka. Wakaniambia futa machozi, futa machozi alafu utoke humu ndani, kwa sababu mwenzako anayekusubiri atakapoona umekaa muda mrefu zaidi na atakapoona umetoka huku unalia, atajua kuna jambo ambalo la sio zuri, na hutakiwi kila mtu kumueleza eleza, ni kila mtu kumwambia mwambia, hapana. Kuna watu wako wa muhimu, watu wako ambao unajua watakusaidia katika upande wa ushauri na kukuhamasa zaidi, kuhamasisha ukae maisha yenye matumaini. Hao ndio unapaswa kuambia. Lakini kama unaona mtu wako unataka kumwambia ni mtu mwenye Anayekupeleka katika shimo bovu basi usimweleze. Basi nikayasikiliza ya wataalamu, mimi nikafuta machozi nikatoka nje. Rafiki yangu akaniambia mbona muda mrefu? Nikamwambia hapana, huwa kuna mengine ya mambo ya uzazi alikuwa anajaribu kunipa ushauri. Basi nakwambia rafiki yangu, mimi nimepima, yaani sasa hivi sitaka nifanye ngono zembe tena, yaani nimejikuta niko mzima. Nafurahije njia nilizopita mimi, siamini kama ningetoka mzima. Haya maneno rafiki yangu alikuwa akiniambia tukiwa kwenye daladala, kwenye usafiri tukirudi nyumbani, basi alikuwa akinichoma kweli. Lakini mwisho wa siku akaniambia vipi wewe? Nikamwambia mimi pia niko safi. Huku nikatabasamu. Akaniambia hongera shoga, tujilinde, tujitunze shoga yangu. Mimi nikamwambia ni kweli, ni kweli, lakini moyo wangu, akili yangu hata haikuwa hapo. Nikafika nyumbani, naye alifika huko kwake. Basi mimi nikafika, nikaingia ndani, nikawa nawaza kwa nini? Kwa nini? Ina maana huyu mwanaume ndo kanitenda haya. Sikuwahi kuwa na mwanaume yeyote ama kuwa na mahusiano, ni huyu mwanaume. Nakumbuka muda ulipofika, mwanaume huyu akafika. Alipofika mwanaume huyu, nikawa nikimtizama tu, moyo wangu mimi kama vile unaenda mbio. Nakuwa ni mtu vile kama wa kulia, nalia. Akaniambia una nini? Una nini? Nakumbuka kwa sababu kuna kipindi nilipokea simu ya mwanamke wake akiniambia niachane na huyu mwanaume, maana nimejiingiza katika shimo bovu. Na nilipomueleza huyu mwanaume aliniambia hayo ni maneno tu ya wanawake, niachane nayo, niwe sawa, ananipenda mimi. Sasa aliporudi akaniambia ni kuhusu yale maneno tu mke wangu, mbona tuliyamaliza, ni nini kingine? Nikamwambia hapana, lakini kwa nini umekuwa msiri kiasi hicho? Wewe ni mbaya kiasi hicho? Mwanaume akaniambia mimi ukiniambia mafumbo mimi sielewi. Nakumbuka kwa sababu alikuwa ametoka safarini, akamwekea maji ya kuoga, akaoga, akapata chakula, kisha akaingia kulala. Wakati amelala mimi nilinyanyuka kitandani nikawa namtazama. Nikasema mwanaume lazima nimtende baya. Lazima nichukue hata kisu nimchome ama nimwangamize, nimuue uwe kwa kitu ambacho amenitenda katika maisha yangu. Sasa hapa mimi nimesimama na mupigia hesabu akiwa amelala. Nimtende kitu gani? Nimfanyie nini kwa sasa hivi? Au nichukue mto nimzibe pumzi? Lakini nikasema je, huyu ni mwanaume mwenye nguvu. Akinizidi nguvu nitapoteza maisha. Ndipo nikaamua. Nikasema huyu mwanaume lazima nitamfanyia ubaya wowote, hata sumu. Nakumbuka kulivyopambazuka akaniambia, hebu niambie mke wangu, kuna kitu ambacho kinakusumbua na hutaki kunieleza. Nikamwambia ni kwa nini umeamua kuniua? Hivi shida zangu ina maana friji, kitanda, makochi ambayo yamenifanya ndiyo nikakaa hapa katika hiki chumba ambayo ndio ukanisaidia. Ina maana kupitia hivi vitu vya thamani ndio vimefanya mimi ukanipa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa nini umeamua kunitenda hili? Kwa nini usingeniambia ukweli na uwazi? Huyu mwanaume akaniambia mimi nina maambukizi? Hapana, mimi sina maambukizi. Lakini nikwambie kitu mke wangu, hata kama umekutwa na maambukizi, mimi siwezi kukuacha. Siwezi kuchukua mwanamke mwingine. Siwezi kukutenga. Mimi nitakupenda hivyo hivyo. Nitakuwa na wewe hivyo hivyo. Nitakuwa tayari kuwa na wewe hivyo hivyo. Mwanaume huyo akakataa kabisa, akasema yeye ni mzima na yeye hana maambukizi. Nikamwambia wewe kunieleza hayo mimi nipo na nani humu ndani, na mtu ambaye nikuona kwenye mapenzi mwanaume wa kwanza ni wewe. Lakini mwanaume akaniambia hapana, wewe unaweza ukawa na maambukizi na mimi nikawa sina. Nikamwambia basi naomba tuende tukapime. Tuende tukapime tena mimi na wewe ili mimi nijiridhishe. Mwanaume huyu akaniambia ukubali ukatae, ndio nishakwambia mimi sipimi wala nini, mimi ndo mwanaume, nishakwambia mimi sina maambukizi. Wewe nielewe. Haya anatueleza Victoria katika safari ya maisha yake.
Anasema mwanaume huyu alikataa kata kata. Alikataa kata kata na akaniambia yeye aweze kunitenga, bado tuko pamoja. Kana kwamba labda mimi ndo mwenye maambukizi. Basi mimi nililia kwa uchungu. Nililia sana sana sana, nikamwambia yani wewe mwanaume ndo umetenda mimi haya. Hizi zote ni shida, ni dhiki. Lakini pia nililia kwa uchungu nikasema laiti mama yangu anganipokea, angenikubali tu, atatuishi wote, yasingenikutaya, au angetaka hata kujua naishi vipi, maisha yangu yanaendaje, haya mimi yasingenikuta. Lakini kwa sababu kwamba mimi ni kama vile mtoto kukataliwa, haya nayapitia, moyo wangu unauma sana, moyo wangu unaumia sana. Nakumbuka siku moja nikawa nimepanga kutenda baya, lakini nikaona ngoja mimi niondoke zangu. Nilichukua begi langu, huyu mwanaume alikuwa ametoka, nami nikaondoka zangu, nikasema ngoja niende kwa mama nimuage narudi zangu kijijini. Aheri ningekubali kuolewa na hata ule mwanaume mwenye wake watatu, mimi niende kuwa mke wa nne, kuliko nilivyokuja Dar es Salaam huyu kupata matatizo na maradhi, hakuna anayenitazama. Mama amesema ataweza kunihudumia na matokeo yake moja kunichinjia baharini na kuniacha mimi napata tabu na kutangatanga. Basi mimi nikaelekea moja kwa moja, nikaondoka moja kwa moja mpaka katika ile nyumba ambayo mama yangu anaishi, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi alinionyesha anapoishi, lakini ndio hivyo tena, siwezi kuishi na yeye kwa sababu mume wake hataki aishi na mtoto wa nje. Basi mimi nikaenda mpaka hapo, kabisha hodi. Basi mama yangu, nilipopata nafasi ya kuonana na mama yangu nilishindwa kujizuia, nililia sana kwa uchungu. Nikamwambia mama, upo hapa pazuri hivi, lakini unaacha mimi nahangaika, unaacha mimi napitia mateso na matatizo. Mama kweli, mama yangu kweli, mama, mimi sio Viki unayemjua, mimi ni Viki mwingine. Nililia kwa uchungu. Mama naye pia akashindwa kujizuia. Mama akawa analia, akaniambia ni nini mwanangu? Ni nini tu mwanangu? Nini kimekupata? Nini kimekupata? Nikamwambia mama, ni mama wa aina gani wewe mwenye roho ngumu kiasi hicho? Mama, usijue mimi naishi wapi, naishi mazingira gani mama kweli. Lakini mama, mimi nimekuja kukuaga, narudi kijijini, maisha yamenipiga mama. Nimejaribu kuishi kujitafuta mwenyewe, lakini mama nimeshindwa. Mama, mimi naomba nirudi zangu kijijini. Mama akaniambia, mwanangu, mimi utakaa hapa kwangu. Sasa hivi sitakutenga tena, sitakutesa tena. Utakaa hapa na mimi. Kama ni kuhusu ndoa, bora niipoteze ndoa, lakini niishi na wewe mwanangu. Wala usiogope mwanangu, mimi nipo na wewe. Tutakaa sote hapa, wala usiogope. Mama yangu akaridhia na akaniambia yuko tayari kabisa kuishi na mimi hapa. Mama yangu hapa alipo na familia yake ya watoto wengine ambao ni wadogo zangu na mume wake. Lakini kwa kipindi ambacho amenikaribisha hapa, mume wake alikuwa hayupo. Basi nikakaa hapa, nikalala hapa siku ya kwanza. Siku ya pili mume wake alikuwa amefika na alisikia sebleni akiwa anaongea na mume wake, wakiwa na kama wanazozana. Mume wake akamwambia, huyu mtoto wako sihitaji nimuone hapa tena. Mama yangu nikasikia anamwambia mume wake, kwa nini lakini? Hebu tuende kwenye makubaliano yetu. Tulikubalianaje? Sitaki nimuone mtoto wako hapa. Nimeshasema familia yangu mimi ni watu wachache, inanitosha. Kwa hiyo mtoto wako mwingine mimi sihitaji. Basi mama akaanza kujitetea pale. Ilikuwa ni ugomvi kweli. Lakini mwisho wa siku akamwambia, basi kama unahitaji ondoka na mwanao. Mama ndipo akaogopa, akamwambia basi naomba unipe siku tu, sasa siku mbili mwanangu akae ili aweze kurudi kijijini. Ndipo baba akasema huyu basi siku mbili nakubali akae siku mbili, lakini ajiandae kwa kuondoka, si kwa kuishi hapa. Basi nilikaa hapa siku mbili. Siku hiyo mama akaniambia, mwanangu, lakini mimi nimekusanya pesa kidogo. Hizi pesa ambazo nimekusanya natamani nikupangie chumba sehemu Ili niwe nikiwa karibu na wewe nikikuona. Nikamwambia mama, wala hata usijali mama, mimi natamani kwenda tu kijijini nikapumzisha akili yangu, maana ni misukosuko nimeshaipitia kutosha. Kwa kipindi hiki mimi nilikuwa na umri wa miaka 18 tayari. Ndipo mama akanipa kiasi cha pesa, akaniambia mwanangu uende salama, mwanangu bado mimi nakupenda, tuko pamoja mwanangu Viki. Basi mimi nikafunga safari kuelekea kijijini, lakini dhamira yangu, moyo wangu ulisema kwa muda ule wa saa 6, kwa sababu bado mabasi nitapata, kabla sijaenda kijijini lazima niende katika ile nyumba, katika ile chumba ambacho nilikuwa nimepangishiwa. Moyo wangu ulikuwa umejipanga kwenda kufanya ama kulipiza kisasi ndio niweze kutoroka, ndio niweze kukimbia. Lakini sikumueleza mama yangu chochote kuhusiana na hicho cha kwenda kutimiza. Lakini kuhusu ugonjwa pia nilimweleza mama yangu mimi na maambukizi. Ingawa mama yangu aliumia sana, lakini hakuwa na jinsi ya kuweza kubadilisha ukweli na majibu yaliyomueleza. Basi mimi moja kwa moja nikaenda mpaka katika kile chumba ambacho nilikuwa nikiishi na yule mwanaume. Nikafika pale. Yes, wakati nimefika nilikuta ndala za binti ama ndala za mtoto wa kike zipo nje. Nikafika hapo, nikazunguka dirishani kuchungulia, kweli nilikuta kuna binti yupo na huyu mwanaume. Unajua, nilishtuka. Nikasema jamani, huyu mwanaume katili kiasi hicho. Basi pembezoni pale nje wapangaji wenzetu walikuwa, kuna mmoja alikuwa ameosha vyombo, ameweka beseni la vyombo pale nje liko lenyewe. Basi niliona kuna kisu. Nilichukua kisu kwenye beseni, nikasema leo ama zangu ama zao, lazima nitende jambo, potelea mbali. Nikaweka begi langu nje, nikashika kile kitasa, nikaingia ndani. Hawa watu walikuwa wametazama upande mwingine, yani wapo katika hali ya faragha, katika hali ya mapenzi mazito. Upande wa mlangoni hawalikuwa hawajautazama. Basi nilipofungua mlango nikanyata taratibu, maana walikuwa wamefungua redio. Basi nikaenda moja kwa moja na kisu, nikajikuta nimemchoma kisu nikitegemea na mchoma yule mwanaume, lakini ikawa nimemchoma yule binti mgongoni. Mwanaume huyu alishtuka kweli, akaniambia unafanya nini Viki? Unafanya nini hivi? Unanijua vizuri, unanijua. Alikuwa na jaziba na mimi nikatoka haraka haraka kule chumbani, nikachomoa funguo nikawafungia huyu mwanaume mpaka anyanyuke. Basi kakuta ule mlango nimeshafunga kwa nje, na mimi nikachukua begi nikaenda haraka haraka bombani nikanawa ile damu. Sikujua kama ni nini nimetenda. Niliogopa sana hata mimi, nikasema nimeua Viki, nimeua Viki, nimeua. Nilikimbia haraka sana mpaka kituo cha mabasi, na basi lilikuwa limebaki nafasi ya mtu mmoja. Basi nilivyofika tu basi likaanza safari, lakini ndani ya basi nilikuwa ni mtu wa kuogopa. Sasa sijui nilichokitenda, je, nimeua ama sijaua? Mimi nina wasiwasi. Haya anatueleza Victoria, anasema sijui kama nimeua ama sijaua, lakini safari yangu moja kwa moja mimi ni kuelekea kijijini. Nini kinaendelea? Endelea kusubscribe channel yetu ya Kijumbe Brand TV ili uendelee kuyasikia yapi yatakayoendelea kwa Victoria. Huu ni mkasa mzuri wa kusisimua. Nami nikwambie una nafasi ya kushare hii link ama uka subscribe hii channel yetu ili wewe mkasa ukiwepo hapa tu unakuwa unapata ile notification, unakuwa wa kwanza kuyapata mengi ambayo yanaendelea. Asante rafiki, endelea kufuatilia Kijumbe Brand TV. Mimi naitwa Kijumbe Brand.